Hello, habari. Naitwa Mr. Mimo. Katika video ya leo ninaenda kueleza cash flow quadrant. Cash flow quadrant ni nini? Cash flow quadrant ni njia kuu nne wanazozitumia watu wengi duniani kujiingizia pesa. Ukiona mtu yeyote anaingiza pesa, ujue yupo au anatumia moja ya njia ambazo tutaenda kuzieleza hapa. Usinielewe vibaya. Nimechora duara na hili duara nimelitenga mara mbili. Nimelitenga mara mbili. Sehemu ya juu ni kubwa kuliko ya chini. Kwa nini? Kwa sababu sehemu ya juu kuna asilimia kubwa ya watu, 90% ya watu, na sehemu ya chini kuna 10% tu ya watu. Nitaeleza ni kivipi. Sehemu ya juu nayo imegawanyika mara mbili na sehemu ya chini nayo imegawanyika mara mbili, kumaanisha kwamba kuna makundi mawili na kuna makundi mawili. Sasa katika sehemu ya juu kuna watu aina mbili. Kuna waajiriwa. Hawa ni watu ambao wameajiriwa, wana ajira au wana kazi, na kundi la pili ni watu waliojiajiri. Hawa ni watu ambao wanamiliki kazi, ni watu ambao wanamiliki kazi. Naomba unisikilize kwa makini. Mwajiriwa huyu ni mtu ambaye analipwa kulingana na muda wake. Maana yake nini? Muda ni sawa na pesa. Yaani mimi na taasisi au na kampuni, umekuja ni kuajiri, tunakubaliana utafanya kazi masaa mangapi kwa siku, na kwa mwezi utakulipa kiasi fulani. Nilichonunua kwako ni muda. Kitu kingine ambacho wanauza hawa watu ni ujuzi. Mimi nimefungua kampuni, lakini sina ujuzi wa kompyuta. Wewe umesomea kompyuta na unakuja kwangu na kuajiri, unachoniuzia ni ujuzi. Kitu pekee cha hawa watu ni kwamba hawa ni watu ambao wanaingiza pesa, wana uhakika wa kuingiza pesa kila mwisho wa mwezi, lakini hawana uhuru wa muda na uhuru wa kipato chao. Kwa nini? Kwa sababu tayari walishauza muda, na kuhusu pesa hawezi akajipangia aingize kiasi gani kwa mwezi. Lakini upande wa pili ni watu waliojiajiri. Hawa ni watu wa namna gani? Hawana tofauti sana na watu waliojiajiri, lakini hawa ni watu ambao wanatofautiana na hawa kwenye uhuru wa pesa na uhuru wa muda, nikimaanisha kwamba huyu anaweza akaamua aende kazini saa ngapi, anaweza akaamua aingize kiasi gani kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri katika sehemu ya juu. Sehemu ya chini nao kuna watu aina mbili. Kuna watu wanaomiliki biashara, mifumo ya biashara. Hawa ni watu ambao wanalipwa kutokana na mfumo. Maana yake nini? Hawa ni watu ambao wanafanya kazi na watu. Kwa watu wanavyokuwa wengi na pesa ndivyo inavyokuwa nyingi. Mfumo wao unavyokuwa mkubwa na pesa ndivyo inavyokuwa kubwa. Uzuri wa hili ni nini? Ni kwamba ni watu ambao kipato chao hakina kikomo. Kwa nini hakina kikomo? Kwa sababu wamejenga mfumo wao tayari. Kwa wanachokifanya ni kujenga mfumo na kwenda kutulia, alafu pesa inaingia. Kwa utajikuta baada ya miaka 5, 10 ni watu ambao hawahitaji kufanya kazi tena. Kundi la mwisho, hawa ni wawekezaji. Ni watu ambao wanatumia pesa kupata pesa. Kwa pesa ni sawa na pesa. Kwa anayeweka pesa anapata pesa nyingi zaidi. Huyu ni mtu ambaye tayari aishapata pesa katika biashara anayoimiliki. Anachokifanya sasa ni kutumia hiyo pesa kuwekeza katika maeneo fulani, maeneo kama hisa, maeneo kama benki na vitu vingine kama hivyo. Kwa kifupi, Hizi ndio njia kuu nne wanazotumia watu wengi kujiingizia kipato duniani. Kama tulivyoona, 90% wako upande wa kuajiriwa na kujiajiri, 10% tu wako katika upande wa kumiliki biashara na kuwekeza. Lakini linapokuja swala la mafanikio, kufanikiwa huku ni 10%, lakini kufanikiwa huku chini ni 90%. Kwa nini? Kwa sababu ya upekee ambao upo katika kuingiza pesa huku chini. Huku juu pesa hawatu wanategemea kipato cha active income. Huku chini kuna passive income. Usinielewe maana yake nini? Active income ni aina ya kipato ambacho unaingiza lakini kinakutegemea wewe moja kwa moja. Lakini passive income ni aina ya kipato ambacho unaingiza lakini akitegemea uwepo wako sehemu husika. Ndio maana hawa wanaendelea kuwa matajiri. Ndugu yangu, sijui sasa hivi unatumia njia gani kujiingizia kipato, ila nataka nikuulize swali. Baada ya miaka 5 10, ungependa kuwa unatumia njia gani kujiingizia kipato? Kama ungependa kujifunza namna ya kumiliki mfumo wa biashara ambao utaweza kuingizia pesa, utaweza kuingizia kipato ambacho ni thabiti na endelevu, unaweza ukanitumia neno mfumo kupitia namba ambayo inapita hapa chini ya video, alafu nitawasiliana na wewe na namna gani kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kumiliki mfumo wa biashara ambao baada ya miaka 5 10 utaweza kuingiza pesa hata bila kutegemea uwepo wako. Je, hicho kitakuwa kitu kizuri kwako? Kama ni ndio, hakikisha unawasiliana na mimi niweze kuonesha huo mfumo. Naamini hautojutia.